Kitu ya kwanza ningetaka kuuliza baba, mimi na Junet tulikuwa tunafikiria vile tutaanza hii kampeni ya Nairobi, lakini kutoka leo mimi naona tuko na timu hapa hii yote, na kwa hivyo sisi na Junet tutachukua hii register peke yake na tutapeleka kwa secretariat na tuseme this is our team Nairobi, and we will support it in whichever way, kwa hali na mali. Na tutaingia Kayole, tutaingia Dagoretti, tutaingia Dando, tutaenda Umo, tutaenda Korogocho, tutaenda Githogoro mpaka tuhakikishe Nairobi yote ni BBI. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema juu sasa niko nyumbani Nairobi, na Nairobi ni kwako kamanda, wewe ndio una organize, mimi niko huko secretariat, na mimi nitawapatia ile support yote ambaye mngetaka. Unajua kuna watu wengine baba, kama mwenye nyumba hayuko, akitembea huko anafikiria nyumba ni yake, hata saa zingine anafikiria bibi yako ni wake. Tungetaka kuambia mwenye nyumba amefanya nini? Nairobi, kaunti ya Nairobi ni kwa Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Na kama hawajaelewa ile kichapo tuliwapatia Kibera, wagoje tutawapatia kichapo ingine 2022. Kwa sababu hapa kura ni zako baba, we are very loyal, na kura pia ni za Uhuru Kenyatta. Mimi ningetaka kuongea ni mukwenda twarie wega twarie cararuku na baba, unikubalishe kidogo niongee na watu wa Jubilee. Mimi ningetaka kuuliza watu wetu especially wa Jubilee. Tunaona watu wa ODM, baba akisema left wanaenda left, baba akisema right wanaenda right, na sisi tunajua baba wetu ni Uhuru Muigai Kenyatta. Tungetaka kukuhakikishia kwamba sisi viongozi na watu wa Nairobi and especially base ya Jubilee, Uhuru Kenyatta akituambia left tutaenda left, akituambia right tutaenda right, kwa sababu hapa hakuna kura ya hawa watu. Mimi naona wengine wanasema wanaingia chama ingine, sijui inaitwa nini, ati hiyo chama ni ya hustlers, na kuna wengine wanataka kiti ya Nairobi, lakini tunawaangalia kwa mbali. Mimi nikifikiria sioni hustler hapo, na kamanda, naona unatusiwa sana. Mimi nataka kukuambia tuko nyuma ya nyinyi, na sisi tukitaka hustler sio hawa, pengine watuletee Kamango, sawa sawa. Na sisi tunajua hustler ni akina nani. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Mimi ningetaka kuuliza nyinyi vijana, mnataka pesa mashinani ama mnataka wheelbarrow? Mnataka pesa ama mnataka wheelbarrow? Mnataka nyinyi vijana kupatiwa incubation ya biashara na mtukufu Rais Uhuru Kenyatta ama mnataka wheelbarrow? Mnataka pesa kwa mfuko ama mnataka wheelbarrow? Si tunataka chapa ndio tujijenge. Ya mwisho, mimi nimesikia hawa watu baba wanaanza kusema mambo ya 2022 na nimeona babu amefanya hesabu, lakini ukiangalia hesabu yako nitakukosoa kidogo. Ule mtu amekaa sana kwa serikali, baba umekaa miaka 5 peke yake kama prime minister. Huyu mwingine anatuita dynasty amekaa sasa miaka 8 kama deputy president. Ile kitu anasema anaweza fanya, si afanye saa hii? Kwa nini angojee 2022? Ya pili, amekaa kwa serikali 24 years kutoka 1997 to 2020. Sasa tukimpatia miaka ingine 10, Ngoja, mimi nataka kuwapatia hesabu. Jomo Kenyatta alikuwa kwa serikali 14 years. Mwai Kibaki from Central Kenya stayed for 10 years. Uhuru Kenyatta hopefully atakaa 10 years. Those are 34 years. Yeah? Moi alikaa 24 years. And that is why I agree with you, Your Excellency. There is no way we can now give the same people another 10 years from 2022 to 2032. Because it will mean kabila mbili zitakuwa zikiongoza for more than 68 years. Hata watu wengine watakuwa wamekufa. So I think it's about time we also need to look at elsewhere, because all our Kenyans have equal rights to be in leadership. Kwa hivyo mimi ningetaka kumalizia hapo na niseme nitafanya kazi na hii team baba, tutaingia vitongoji zote, tutaingia kila mahali, na hawa ambao wanafikiria ati ndio wenye Nairobi tutaonyesha kivumbi, na katika hii team tutaenda kila mahali. Hata ukitaka tuende mpaka Bondo, ukitaka tuende Nyeri, ukitaka tuende Mombasa, ukitaka tuende kila mahali, we are willing and ready to support this agenda. Ya mwisho, mimi ningetaka kuuliza nyinyi vijana, nyinyi mnasema kuna wengine wamepotea, wanaanza kusema sijui 2022 hustler government. Ukiangalia katika ile serikali tunaweza kuwa naye 2022, uangalie cabinet, you know you are able to be judged by the kind of company you keep. Uangalie cabinet, you know you are able to be judged by the kind of company you keep. Ukiangalia katika hiyo cabinet proposed ya huyo mkora, Waititu watakuwa finance.